Vipi unataka dalili iseme hicho kitu haramu? Hicho kitu hakipo. Na Allah subhanahu wa ta'ala wallahi hatawalipa wenye kufanya hivi, bali atawaadhibu.
Kama hutomsifu nabii, elewa ya kuwa imani yako ina upungufu mkubwa sana. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ameziweka sifa za nabii, ameuweka utajo wa nabii. Utajo wa nabii ni utajo wa Mwenyezi Mungu, utajo wa Mwenyezi Mungu ni utajo wa nabii.
Sio kwamba kila kitu lazima kije dalili hichi haramu, hapana. Dhahiri ya jambo lilivyo kwenye Qur'ani tuliyoteremshiwa, ambayo Allah akasema fuateni niliyokuteremshieni, hicho kitu hakimo.
Alafu anakuja mpuuzi mmoja anasema huyu Muhammad ni binadamu mfano wetu. Mithlukum fil ahkami lijrai ahkama ayahkuma kama umiru liyutimma iqtidau bihi. Ndio hii Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na madhila yanayokupata, matusi, kejeli, dharau, fasbiru ala ma yaqulun, stahamili kwa yote wanayozungumza juu yako Muhammad. Wakikutukana stahamili, wakikukejeli stahamili, wakisema Muhammad wewe mchawi stahamili, wakisema wewe chizi stahamili, lakini wasabbih bihamdi rabbika kabla tului shams, msabihi Mola wako mtukufu kabla jua halijachomoza, wa kabla ghurubiha, na kabla jua halijatua, wa min annai laili fasabbih wa atrafi nahari la'allaka tarda. Na sehemu za usiku pia simama, msabihi Allah ili upate kuridhisha, ili upate kuridhika. Sote hapa binadamu wa Kiislamu tunafanya kila tunachokifanya katika Uislamu tukiwa juu ya mgongo wa ardhi ili tumridhishe nani? Allah. Tunaswali ili tumridhishe Allah, tunafunga ili tumridhishe Allah, tunatoa sadaka ili tumridhishe Allah, tunatoa zaka ili tumridhishe Allah, tunakwenda Maka kwa wenye uwezo ili tumridhishe Allah. Kila tunachokifanya katika khairat ni ili Allah aridhike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala talaba ridaa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fi al-Quran fi thalathat mawadhi. Allah anataka kumridhisha mtume katika Qur'ani sehemu tatu, ziko aya tatu, mafuhumu yake ni ili mtume aridhishwe na Allah. Yani wewe na mimi tunahitaji tumridhishe Allah, yeye Allah anahitaji kumridhisha mtume. Aya ya kwanza Allah anasema wala saufa yutika rabbuka fatarda. Hii aya mafuhumu yake ni Allah anataka kumridhisha mtume. Aya ya pili, ukitazama masala ya kibla, Waislamu hatuswali, lazima tuelekee kibla. Kabla ya Nabii sallallahu alayhi wasallam kugeuzwa kibla, kabla Nabii hajaama Maka kwenda Madina, kabla Nabii sallallahu alayhi wasallam hajafaradhiwa baadhi ya nguzo za Uislamu, Nabii alikuwa akiswali anaelekea Baitul Muqaddas, anaelekea huko Palestina. Sawa eh? Kila akiswali anaelekea huko, hadi baadhi ya Mayahudi wakawa wanawakejeli masahaba, wanasema, bwana, nyinyi mnadai dini yenu ya haki, dini yenu ya kweli, mbona mtume wenu na nyinyi mnaelekea kwenye jengo letu, jengo letu sisi Baitul Muqaddas. Wao wanaita Baitul Muqaddas ni jengo lao, wakati hili jengo ni la Waislamu. Allah akateremsha aya ya Qur'an kumbadilisha nabii, akamgeuza, falanuwaliyannaka kiblatan tardaha, yani masala yawe kuelekea tena Falastini.
Hayo hayapo, tutakugeuza katika kibla ili upate kuridhika. Yani mafuhumu, Allah anataka kumridhisha nani? Mtume. Na aya ya tatu ni hiyo tulioanza nayo, fasbiru ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika kabla tului shams wa kabla ghurubiha wa min annai llaili fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda, ili upate kuridhika. Allah anataka kumridhisha mtume. Mimi na wewe tunataka tumridhishe Allah. Alafu anakuja mpuuzi mmoja anasema huyu Muhammad ni sawa na sisi, ni binadamu mfano wetu. Nani alikuambia Muhammad ni mfano wetu sisi? Aya ya Qur'an, Allah anasema ndani ya Qur'an, qul innama ana basharu mithlukum yuha ilayya. Allah anasema qul, sema, innama ana basharu mithlukum, hakika mimi si vinginevyo ni binadamu mfano wenu. Sasa mtu anakuja anasema, bwana, angalia hii aya, Mwenyezi Mungu anasema hakika mtume ni binadamu mfano wetu. Haya, twende kwenye aya hii. Aya hii moja bado inakanusha kwamba Muhammad si binadamu mfano wetu. Kwa nini? Yuha ilayya, yeye mtume anateremshiwa wahai. Aya, wewe ni binadamu, tuonyeshe wahai ulioteremshiwa. Kuna wahai uliopewa wewe? Au ukiota njozi ndo tayari wahai wako? Allah anasema ndani ya Qur'an, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, amekujieni kutoka kwa Allah nuru na kitabu chenye kupambanua. Nuru huwa alhabibu Mustafa alayhi salatu wassalam. Nuru ni Mtume Muhammad. Wa kitabu mubin huwa alquran alkarim, kitabu chenye kupambanua ni Quran, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul innama ana basharu mithlukum, hakika mimi ni binadamu mfano wenu. Mithlukum fil ahkami lijrai ahkama ayahkuma kama umiru liyutimma iqtidau bihi. Maana ya neno mithlukum, yani mimi ni binadamu mfano wenu. Kalima iliyotumika mithlukum ni fil ahkami lijrai, ni kwa sababu ya sheria za Uislamu. Nabii ni mfano wetu sisi kwa sababu ya sheria za Uislamu. Allah ameteremsha swala tano, sawa eh? Ameamrisha wanadamu tuswali mara tano kwa siku. Nabii lazima aswali swala tano na sisi lazima tuswali swala tano. Ni mfano wetu kwa sheria za Uislamu. Haiwezekani sisi tuswali swala tano, yeye nabii aswali moja. Haiwezekani sisi tuswali sita, nabii aswali nne. Haiwezekani. Imekuja Ramadhani, nabii atafunga siku 30 au siku 29, na sisi lazima tufunge hivyo. Swala la kuhiji, tutakwenda Maka. Nabii hana mfumo wake maalum kwamba nabii yeye akihiji anahiji tofauti na Waislamu. Anahiji kama Waislamu, yani sisi Waislamu tunahiji kama anavyohiji yeye. Na katika kuswali, swalu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikifanyeje, nikiswali. Hii mithlukum ni fil ahkamil ijrai, ni kwa sababu ya sheria za Uislamu na sio kwa sababu ya maumbile. Aya, tuambie, maumbile yako wewe yanafanana na maumbile ya nabii? Nabii sallallahu alayhi wasallam alikuwa mzuri, anavutia, mpaka swahaba Thabit anamsifia nabii, anasema wa ajmal minka wa ahsanu minka lam tara qat'aini, sijapata kuona mzuri binadamu mzuri anayevutia mwenye sura nzuri mfano wako huyu Muhammad. Wa akmal minka lam talid nisaa, na sijapataona mwanamme aliyezaliwa na mwanamke, mwanamme aliyekamilika mfano wako. Yani hakuna mwanamme aliyezaliwa mkamilifu mfano wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumswalie Mtume. Hakuna. Yani wewe mumeo, sawa eh?
Hata kama utamwona mzuri, anavutia, hajakamilika kama Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hana sura nzuri kama ya Mtume. Yani hata kama atajichubua mume wako, sawa eh? Akajipaka yale ule mkorogo, tunaita mkorogo sisi, sawa eh? Au akajipaka mkongo. Sasa unajua Wakongo wanapenda kujichubua sana, sio? Sasa akajipaka mkongo akawa mweupe si mweupe, yani hapa chocolate, hapa brown, hapa white. Hawezi kulingana na Mtume. Si umenielewa? Kwa hiyo huyu Mtume ni mfano wetu kwa sababu ya sheria za Uislamu. Na ndio maana siku zote tunasema wanadamu wa Kiislamu tuelewe ya kuwa kama hutomfuata nabii, kama hutomheshimu nabii, kama hutomsifu nabii, elewa ya kuwa imani yako ina upungufu mkubwa sana. Ina upungufu kwa sababu kila mwanadamu lazima awe chini ya amri ya Mtume na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ameziweka sifa za nabii, ameuweka utajo wa nabii. Utajo wa nabii ni utajo wa Mwenyezi Mungu, utajo wa Mwenyezi Mungu ni utajo wa nabii. Nadhani hapo bado hamjanielewa. Ndani ya Qur'an mna aya, sawa eh? Aya inayosema warafa'na laka dhikrak, sawa eh? Aya hii ni maarufu sana, nilivyoisoma nyote mnaijua maana yake, na tumeuinua utajo wako, ndio maana ya aya katika tarjama ya Kiswahili, tumeuinua utajo wako. Jibril alipokuja na hii aya, siku Jibril alipokuja na aya hii kumkabidhi Mtume, alimuuliza swali, ya Muhammad, atadri maana, unafahamu maana ya hii aya kwamba warafana laka dhikrak? Mtume akasema sifahamu. Jibril akasema maana halisi, tafsiri halisi ya aya hii, idha dhukirtu dhukirta mai, Mwenyezi Mungu anasema ule utajo wako ambao ameuinua, maana yake pindi anapotajwa Allah lazima utajwe pamoja naye. Na ni kweli, hakuna adhana katika Uislamu itakayoadhiniwa popote pale katika ulimwengu huu kama adhana hiyo haitomtaja Mtume, hatuendi msikitini kuswali, hatuendi. Yani muadhin wasimame, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah. Kipengele cha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ondoa. Ukiondoa hatuendi kuswali, tutasema hiyo sio adhana ya Kiislamu, na huo msikiti tutasema ni jengo la Mayahudi au la Manaswara. Uongo kweli? Muadhin wakisimama katika kuwahimiza watu waswali, anakwenda kukimu swala, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, afu yeye anaruka kad qamati swala, kad qamati swala, yani hajamtaja Mtume. Wallahi hatusimami kuswali tena. Ukikutana na Waislamu wenye hasira kali watakupiga vibao hadi ujue kwa nini kuku hatoki jasho, kwa sababu hujamtaja kipenzi chetu bwana. Kwa hiyo lazima anapotajwa Allah lazima na Mtume atajwe. Katika swala kwenye tashuhud kuna attahiyatu, sawa eh? Kwenye tashuhudi lazima binadamu wa Kiislamu kabla ya kutoa salamu lazima useme attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayu annabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hii ndio tashahudi ndogo, sawa eh? Kama unataka umalize rakaa zako, kama ulikuwa unaswali dhuhur, lazima uungishe na salatul ibrahimia ambayo inasema Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali kama barakta ala wa ala ali fil alamina innaka hamidum majid. Ndio unasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Nenda kamuulize shekhe wako yeyote huko mtaani, nani mtu wa kwanza kusema attahiyatu? Nani wa kwanza kutamka attahiyatu lillahi wassalawatu watayibat? Ni Mtume Muhammad, sio Mwenyezi Mungu, sio malaika. Ni nani? Ni Mtume Muhammad. Ilikuwaje? Katika safari ya Isra wal Miraj, Nabii alipoambiwa na Allah, wasal man arsalna min qablika min rusulina, waulize wale tuliowatuma katika mitume kabla yako. Awaulize nini? Awaulize kama walikuwa na Mungu mwingine aliyekuwa anaabudiwa tofauti na Allah. Nabii atawauliza wapi? Yeye ndiyo kitinda mimba cha mitume na manabii. Mitume wote wapo makaburini. Atawauliza wapi? Haya, niambie, atawauliza wapi? Allah kishateremsha aya, anamwambia wasal, waulize. Baadhi ya mufassirun wanasema awaulize kupitia vitabu vyao, yaani asome vitabu vyao ataelewa walikuwa wanamwabudu Mungu gani. Lakini pamoja na hivyo, Nabii sallallahu alayhi wasallam alipewa mualiko na Allah. Nabii akasafiri. Baada ya kusafiri, alipofika Baitul Muqaddas, Nabii sallallahu alayhi wasallam akapata cheo. Hapa duniani ameondoka akiwa mtume na nabii. Vyeo vingapi? Kuna cheo alichopewa na Makuraish, Aswadiqul Amin, mkweli, sawa eh? Huyu ni Mtume Muhammad eh? Sawa eh? Sasa nabii alipokwenda Baitul Muqaddas akawaswalisha mitume na manabii, akapata cheo kingine, akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalin, imamu wa mitume na manabii. Akawaswalisha manabii 124,000 wakaswalisha. Jibrilu pia yupo, nabii akawaswalisha, wakakaa nyuma yake. Baada ya kuwaswalisha, mtume aliendelea na safari. Alipita mbingu ya kwanza, akamkuta katika mbingu ya kwanza Nabii sallallahu alayhi wasallam alimkuta Nabii Adam. Nabii Adam akamkaribisha, akaenda mbingu ya pili akamkuta Nabii Isa na Nabii Yahaya. Huyu Isa ambaye anaabudiwa na Wakristo, sawa eh? Sisi hatukatai, tunasema kwamba Nabii Isa yuko mbinguni, hatukatai tena, tunakubali haswa Allah katuthibitishia hilo, lakini tunakataa kwamba aliuliwa. Nabii Isa hakuuliwa, sawa eh? Wama kataluhu wama swalabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubu, ila walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ndo Yesu. Allah anasema haya, kama hawakumuua kaenda wapi? Allah kateremsha aya nyingine, bal rafa'u Allahu ilayhi, Allah kamnyanyua kwake. Nabii Isa yuko mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili. Wakati nyinyi mnamwabudu duniani, sisi tunamtukuza huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, yuko mbingu ya pili, na Nabii Isa atarudi. Nabii Isa atarudi, sawa eh? Nyinyi Wakristo kama mnasema Nabii Isa atarudi, na sisi tunakubali kweli atarudi, lakini harudi kama Mkristo, anakuja Muislamu. Kama alivyoenda Muislamu, atarudi Muislamu, atakuja kuvunja misalaba, kuua nguruwe na kupambana na Masihi Dajjal. Nabii Isa ataoa, hajaoa bado, hajapata ladha ya ndoa ujue, yaani hajajua mambo yakoje, hajajua. Haki ya Mungu wewe hajajua. Lazima aje atongoze. Kwani utaoa bila kutongoza eh? Uoi. Atongoze, akubaliwe. Kama akikataliwa sawa, anatafuta mwingine. Akikubaliwa anaposa, anafungishwa ndoa, ndo anakwenda huko kwenye uwanja wa mpira, anakwenda kucheza mechi mpaka afanye hayo, azae watoto, alafu baadaye ndo atakufa. Ya huko baadaye Allah na mtume wanajua zaidi. Tuseme inshallah.
Inshallah.
Alikaribishwa, alimkuta Nabii Yahaya. Nabii Yahaya ndo Wakristo wanamuita Yohana, sawa eh?
Huyu Nabii Yahya yupo mbingu ya pili. Nabii Yahya yeye alipambana duniani kuhakikisha watu wamwabudu Mungu mmoja. Sawa. Mfalme akaamrisha Yahya auliwe. Nabii Yahya akapewa mtihani. Alianzisha jambo la kuupambania Uislamu. Alipoona vita vimekuwa vikubwa, Nabii Yahya akakimbia. Na hapa tunafundishwa katika Uislamu, usijaribu kukimbia katika vita vya dini. Sawa eh? Sababu tumekaa hapa tulivyokaa. Wakija askari na bunduki hapa, je, kwa nini mnajikusanya hapa? Wanapiga risasi, usiondoke, kaa upigwe ufe. Ukikimbia tu motoni wewe. Yaani hapa wakija wakitupiga, kaeni tu. Ukikimbia ukifa motoni. Na ukifa hapo unakuwa shahidi. Peponi moja kwa moja. Sawa eh? Peponi moja kwa moja. Sasa Nabii Yahya huyu alikimbia. Alipokimbia akaingia msituni. Alipokwenda msituni akachoka mzee wa watu bwana, pumzi imebana. Mbele yake akaona kuna mti mkubwa sana. Alikuwa nabii, tuelewe hilo, na alipewa karama, alipewa miujiza. Nabii Yahya alipoona hapa hamna kichochoro, akaomba dua, ewe mti pasuka. Mti ukachanika, Nabii Yahya akaingia ndani. Alipoingia ndani ya mti ule, kilemba chake kikawa kinaning'inia nje. Aha, wale jamaa askari wanakuja wanatafuta na nyayo zile zimepotea. Wapige macho kwenye mti, wanaona mti kidogo kitambaa kinaning'inia. Wakasema huyu jamaa yumo ndani, leteni msumeno. Wakaleta msumeno, wakakata mti, wakakata mti hadi wakafikia shingo lake yeye Nabii Yahya, wakalikata, wakapeleka kichwa chake kwa mfalme. Nabii Yahya alinyanyuliwa na Allah, yuko mbingu ya ngapi? Mbingu ya pili. Nabii alikaribishwa hapo akaondoka. Baada ya kutoka mbingu ya pili akaenda mbingu ya tatu, akamkuta Nabii Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam ni yule aliyekumbana na mitihani ya ndugu zake. Sawa eh? Allah kampa ibra, Allah kamuotesha ndoto kumuonyesha future ya maisha yake. Akamhadithia baba yake, ndugu zake wakatekeleza kwa umbea, wakapata taarifa, wakamchukua wakaenda naye msituni. Ghafla wakamgeuka wakamtupa kisimani. Ndugu zetu hawa, sawa eh? Yaani ndugu zetu ndio chanzo kikuu cha magumu na mateso. Tunashare baba mmoja, tunashare mama mmoja, lakini cha ajabu kaka yako anataka mali ulizonazo ziwe zake, dada yako anataka mume wako awe wake, ndugu yako anataka connection zako ziwe zake. Yaani hawa tulionao ndugu zetu ndo hatari, na waliomponza Nabii Yusuf ni ndugu zake. Pamoja na yote hayo, katolewa kisimani, kauzwa utumwani, kawekwa gerezani, kapawa mitihani ya kutamaniwa, kashinda mitihani, kawa aziz, mwisho wa siku akapata ufalme na unabii wake Allah akautimiliza. Nabii Yusuf akamkaribisha nabii. Baada ya hapo nabii akaenda mbingu ya nne, akamkuta Nabii Idris. Wakristo wanamuita Enoko. Nabii Idris ana makubwa huyu, nikianza kumzungumza hapa tuondoke sasa hivi. Nabii Idris alayhi salam alinyanyuliwa na Allah. Enoko, Wakristo wanamuita Enoko, kanyanyuliwa na Allah ila samai rabia, hadi katika mbingu ya nne. Nabii Idris akamkaribisha nabii. Baada ya hapo akapanda tena mbingu ya tano, akamkuta Nabii Harun. Nabii Harun alayhi salam ni ndugu yake Nabii Musa. Nabii Harun akamkaribisha. Baada ya kumkaribisha akaenda mbingu ya sita, akamkuta Nabii Musa alayhi salam. Alipofika kwa Nabii Musa, Nabii Musa akamkaribisha. Hapa kuna masala mapana sana. Nabii Musa akamuuliza Muhammad, a anta qulta linnasi alimamu ummataka kalanbiyau bani Israil? Hivi we Muhammad umewaambia watu kwamba imamu mmoja wa umma wako daraja yake ni sawa na manabii 70 wa Israeli? Mimi Musa ni Mwisraeli, mbona umetushusha hadhi kiasi hichi? Imamu, mwanachuoni, shekhi mmoja wa umma wako daraja yake ni sawa na manabii 70 wa Israeli. Na ni kweli, Nabii anasema al-imamu ummati kal anbiya bani Israil. Shekhe mmoja wa umma huu, shekhe sio hawa mashehe wa wasiwasi, shekhe mwadilifu, sio shekhe anaongwa, anapewa sukari, anapewa kila kitu, bado anausaliti Uislamu. Sio shekhe wa kuchora, amekuwa vidole vyekundu kama mpaka ina zamfarani, chwe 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 chwe, sio hao. Shekhe sio shekhe wa kuchukua sadaka na kupeleka kwake. Shekhe mwadilifu, al-imamu al-adil, imamu mwadilifu. Na hao maimamu wachache mno. Uongo kweli? Unaenda kwa shekhe anakuambia, shekhe bana, shekhe mimi nakuja nifanyie dua. Shekhe anakuambia ingia huko chumbani kwangu ndio mihrabu yangu ya kufanyia dua. Anakuambia ondoa nguo zako. Wewe shekhe, muombe mtu uchi. Hiyo Qur'ani ya mjomba wako eh? Huyo Mungu babu yako? Ah, sio huyo. Shekhe wa kuandika twalasimu kwenye mapaja ya wanawake, huyo siye. Shekhe wa kuchora nani lugha za Kiarabu kwenye nazi, kavunje njia panda, huyo siye. Sawa eh? Shekhe mwadilifu. Nitakuja kumwelezea siku moja shekhe mwadilifu ni nani. Tuseme inshallah. Sasa Nabii Musa akasema ahudhurie mmoja katika wanachuoni wako. Nabii sallallahu alaihi wasallam akaomba dua, akahudhurishwa imam mmoja, tena hajazaliwa, akahudhurishwa hapo. Nabii Musa akamuuliza, man ismuk, jina lako wewe nani? Akasema ana Muhammadun bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, mimi ni Muhammad mwana wa Muhammad mwana wa Muhammad al-Ghazali. Nabii Musa akamwambia, ma sa'altuka an ismi jaddik bal sa'altuka an ismika wa abik, ni sijakuuliza jina la babu yako, na kuuliza jina lako wewe nani, sio ana Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Yule imamu akamuuliza, ya Musa, hinna sa'alaka Allahu azza wa jalla ma tilka biyaminika, ewe Musa, pindi Mwenyezi Mungu alipokuuliza huko duniani umeshika nini mkononi, madha kana jawab, wewe jibu lako lilikuwaje? Ulimjibu Allah, hiya aswaya atawakau alaiha wa aghushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, hii ni fimbo yangu inanisaidia, naangusha majani kwa ajili ya wanyama wangu na mambo yangu mengine na fimbo hii. Mwenyezi Mungu alikuuliza ma tilka biyaminika, umeshika nini mkononi? Ungesema hiya aswaya. Hadha kana jawabu lkafia, hili ndo lilikuwa jibu lenye kutosheleza. Walakin mutaaswaya watawakau alaiha wa aghoshu biha ala hanami waliya fiha maaribu ukhra, hii fimbo yangu hii nadondosha majani kwa ajili ya wanyama wangu. Hii fimbo ina mambo mengine. Kwa nini mambo mengine? Wewe ungemwambia tu Mwenyezi Mungu, hii ni fimbo yangu fakat. Nabii sallallahu alayhi wasallam akainua bakora yake akamgusisha Imamu al-Ghazali kwenye mgongo wake. Hajazaliwa huyu imamu eh? Alipozaliwa Imamu al-Ghazali, nenda kasome tarikh. Alipozaliwa Imamu al-Ghazali alizaliwa na alama ya fimbo ya mtume kwenye mgongo wake. Huyu shekhe alipozaliwa alizaliwa na alama ya fimbo. Imamu al-Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali. Nenda kamsome Sheikh al-Ghazali, utajifunza mengi. Ndugu zangu katika imani, alipoondoka hapa akaenda mbingu ya saba. Twende haraka namalizia eh? Akaenda mbingu ya saba akamkuta Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim akamwambia, aqri ummataka minni salam, ewe Muhammad, wasomee umma wako salam kutoka kwangu Ibrahim. Wakhbiruhum bi anna aljannata tayyiba, waambie hakika pepo ni nzuri sana, ardhi yake ni mustawa, haina sehemu pa kuinuka wala pa mdidimko, ni ardhi imetulia. Waambie umma wako wapande mti katika pepo, na kupanda mti katika pepo ni kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Atakayezungumza haya maneno Aelewe ya kuwa amepanda mti katika pepo. Na nabii alipokuja akasema, na atakaizidisha wala haula wala quwwata illa billah kanzu min kunuzil janna, atakaizidisha wala haula wala quwwata illa billah aelewe ya kuwa ni hazina miongoni mwa hazina za pepo. Tumswalie Mtume. Nabii sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari yake, kapita mapazia na mapazia, idadi yake mwenye kuifahamu ni Allah. Akafika sehemu ambako ndo ukomo wa viumbe wote, panaitwa Sidratul Muntaha. Malaika wakamwambia, wama minna ila lahu maqamun maalum, hakika katika sisi malaika tuna sehemu yetu maalum. Wa inna nahnu swafun, sehemu hii tukifika tunajipanga mistari. Wa inna nahnu almusabbihun, tukijipanga mistari hapa tunaanza kumsabihi Allah. Wewe Muhammad taqaddam, endelea, sisi hatuendi huko. Nabii sallallahu alaihi wasallam alivuka sehemu ambayo Jibrilu hawezi kukanyaga, akapita. Alipotembea mbele ya safari yake anasema, fa alhamani rabbi, Mola wangu akanipa ilham, nikaanza kuzungumza atahiyatu lillahi wassalawatu watayibatu. Stop. Alipozungumza haya maneno, Allah aliyemuumba mtume akamjibu kwa kusema assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Stop. Hapa ndo Allah alipoishia. Haya, wewe unayesema unalingana na mtume, umeshawahi kuamkiwa na Allah japo kwenye ndoto? Yaani umelala tu usingizini, unakoroma, unasikia Allah anakuamkia asalamu alaiki ya Fatima. Hatari. Huwezi kuamkiwa wewe na Allah. Mtume kapewa cheo, kaamkiwa na Allah. Allah alipozungumza ya maneno, malaika katika mapazia walikohifadhiwa na Allah wakatamka wakasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Malaika wakasema tunashuhudia hapana mola mwingine isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Allah akajibu tena akasema, wa ana ashhadu annaka Muhammadan abdi wa rasuli kad aflaha man amana bika wa kad khaba man kadhabaka. Mimi Allah nakubali wewe Muhammad ni mtume wangu, yeyote atakaye kuamini wewe amefaulu dunia yake na akhera yake, na atakaye kupinga wewe amepoteza dunia yake na akhera yake. Wewe ukimwamini mtume umefaulu dunia na akhera utafaulu. Ukimpinga mtume umefeli dunia na akhera utafeli. Allah atukinge na adhabu ya akhera. Ndugu zangu katika imani, huyu ndiye Mtume Muhammad. Ni kwa ufupi sana, na lao nitaendelea kumzungumza na muda wa dua hataupata, lakini nimalizie kwa swali moja. Katika hii tashahud tukimaliza tunaingia katika salatul Ibrahimia, si ndio? Tunamswalia mtume kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali kama sallaita ala kama sallaita ala Ibrahim. Nini maana yake? Kwa nini tunamswalia Ibrahim? Haya, nijibu wewe Muislamu. Ukinijibu nakupa zawadi 1000 sasa hivi. Kwa nini hatumswalie Musa? Kwa nini hatumswalie Daudi? Kwa nini sio Sulaimani? Kwa nini sio Isa? Kwa nini sio Adam Abal Bashar? Tunamswalia Ibrahim. Kwa nini? Hii kama swalaita ala Ibrahim, kama barakta ala Ibrahim, maana yake nini? Tunamswalia Ibrahim kwa sababu Ibrahim alipokuwa katika mbingu ya saba, nabii alipofika mbingu ya saba, Ibrahim alimwambia Muhammad, aqri ummataka minni salam. Ewe Muhammad, wapelekee umma wako salam, wasomee umma wako salam kutoka kwangu mimi Ibrahim. Liannana narudu tahiyata ala Ibrahim allati ahadaha lana ala Lisani habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamswalia Ibrahim kwa sababu yeye Ibrahim alitutumia salamu sisi kupitia ulimi mtakatifu, ulimi mnyoofu wa mtume wetu Muhammadin. Ndio maana na sisi tunamswalia Ibrahim. Hivyo ukiulizwa huko mtaani kwa nini tunamswalia Ibrahim, waambie tunamswalia Ibrahim kwa sababu yeye pia alitusalimia, alitutumia salamu, hivyo na sisi tunarudisha salamu ambayo yeye alitutumia sisi. Tumswalie Mtume. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Allah anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum, nabii ni bora kuliko waumini wote na wakeze Mtume ni mama wa Waislamu. Tumpende Mtume, tumheshimu Mtume na wakeze Mtume tuwaheshimu, tuwapende vile vile. Sema inshallah.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.